Tamko rasmi la maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirates of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari, bahari na maziwa Tanzania. Ujumbe huu au tamko hili la maaskofu limepewa jina Sauti ya Watu ni Sauti ya Mungu. Utangulizi. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mlioyapokea, yaani mapokeo. Waepukeni, kwa maana watu kama hao wanatumikia tamaa zao kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya na kupotosha mioyo ya watu wanyofu. Kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari ule wa 17 hadi wa 18. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tunatambua kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutokana au kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Rejea ibara ya 8 ibara ndogo namba 1. Hivyo ni lazima serikali iwasikilize wananchi. Pili, kwa kutambua ya kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki la Tanzania tumesikiliza sauti za wananchi, tumeisikiliza sauti ya serikali na wadau wengine wa maendeleo. Tumesali na kutafakari, na hivi tunatamka yafuatayo. Tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa, na tukizingatia kuwa si mara yetu ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu. Tena kwa kurejea ibara ya mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na kwa vizazi vijavyo. Tena tukiwa tunayashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema Kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uzoefu wa kuiendesha. Tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa teknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje katika njia kuu za kiuchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali duniani, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu, hata kama tunaingia ubia na wale na ubia wenye tija. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi ya juu ya tarehe 12 na tarehe 26 mwezi Juni mwaka huu 2023, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua ya kwamba wananchi walio wengi hawataki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyoainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini sisi maaskofu kuwa kama nchi tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli, bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi, kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujizatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia za uchumi zikabaki mikononi mwa raia wa Tanzania. Kuna mifano tosha jinsi wa Tanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi kadhalika. Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumeisababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira kwa Watanzania na mapato ya kuendesha huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta ya elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi wa maeneo wanayoishi mateso, kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambao haki zao za kiutamaduni na kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisichokuwa na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. Sisi maaskofu tumetafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutokuzingatia uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali, bunge na mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema ya kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tunaliangamiza taifa. Ikumbukwe ya kwamba kutokana na mjadala mpana wa swala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari ya Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui sasa wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge wao ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huo mnamo tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2023. Hivyo sisi maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vile vile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Makubaliano haya ya serikali, Intergovernmental Agreement IGA, yana hatari zifuatazo kwa nchi yetu. Jambo la kwanza, kuharibu umoja na amani wa nchi ya nchi. Tukumbuke amani ikivunjika yaweza kurudi tena baada ya jitihada za vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa zimethibitisha hili. Mbili, rasilimali za nchi zinazolindwa kwa pamoja kuwanufaisha baadhi ya raia na hivyo kuleta ubaguzi wa kiuchumi kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu anao wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. Ibara zifuatazo za mkataba huu zina matatizo yatakayosababisha nchi kutokufikia uhuru wa kiuchumi na raia kuwa watumwa ndani ya nchi yao. Ibara ya pili section ya kwanza inayohusu lengo la mkataba huu ambao ni kuweka utaratibu unaoibana Tanzania kisheria katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zote za bahari na maziwa, maeneo maalum ya uwekezaji, maeneo ya usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine ya kiuchumi. Ibara ya 4 ya mkataba huu tata inayohusu wigo wa mahusiano na utekelezaji unaoitaka serikali ya Tanzania kuwajibika kuijulisha Dubai kila fursa ya uwekezaji inapojitokeza. Hii inakinzana na baadhi ya sheria za nchi yetu, kwa mfano sheria ya ushindani na ile ya manunuzi. Tatu, ibara ya 5 ambapo DP World imepewa haki ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi peke yake, wakati Tanzania inabaki wajibu wa kumwezesha kufurahia haki hiyo. Maana hatutaruhusiwa kuleta washindani. Ibara ya 6 inayoitaka Tanzania kuwajibika kuipatia DP World vibali na vivutio vya kutekeleza miradi kama serikali. Hii inapingana na baadhi ya sheria za kiutaratibu. Ibara ya 7 inayoitaka serikali kuwajibika kutoa mamlaka yanayotakiwa na mwekezaji bila ucheleweshaji. Ibara ya 8, haki ya kutumia ardhi ya Tanzania ambapo mkataba unasababisha uvunjifu wa sheria ya ardhi na sheria zinazohusu masuala ya ardhi. Ibara ya 10, usiri wa mkataba ambapo mkataba unazuia mamlaka nyingine kama TAKUKURU au bunge kufuatilia mkataba huu. Ibara ya 23 na 24 yenye ugumu wa kujitoa kwenye mkataba huo. Mwisho, ni vema, ni busara na hekima serikali kuwasikiliza wananchi, maana kutokuwasikiliza ni kujiletea matatizo makubwa zaidi kwa siku za usoni, kwani wananchi hawa hawa watavitaka vizazi vijavyo kuondokana na uponywaji huu, kama tunavyoona kwenye kesi nyingine nyingi zinazoendelea sasa hivi katika mahakama ya kibiashara ya kimataifa dhidi ya mikataba na serikali ya Tanzania. Tukumbuke mikataba ya madini miaka ya 90, viongozi wa dini na asasi za kiraia walipinga uwekezaji wa namna hii, na serikali ikatumia mamlaka zake kuridhia mikataba hii, na sasa tunashuhudia kuvunjwa na nchi kulipa fidia kubwa. Wanaolipa fidia hizi ni raia wa Tanzania, mwananchi wa kawaida, na ndiyo maana tuna utitiri wa kodi kila mahali. Anayeumia na kuteseka ni raia wa Tanzania, wakati viongozi walioridhia mikataba hii wanaendelea kula bata. Maaskofu wanasisitiza ya kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hivyo basi, kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadiri wanavyotaka kutailetea serikali heshima kubwa na ya kuwa sikivu kwa watu wake. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa, ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali za udanganyifu. Ndiyo maana wamekuwa ni watu wakubwa na matajiri, wamenenepa na kunawiri. Katika kutenda maovu hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki za maskini. Yeremia sura ya 5 mstari wa 27 hadi wa 28. Hivyo maaskofu tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe, kwa kuwa tumeonesha kuwa Tanzania tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli, bandari za nchi kavu. Ni wajibu Miradi hii tuiendeshe Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunao udhibiti wenyewe. Hiki ndicho wananchi wanachokililia kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe. Kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari, tunaweza kujizatiti kurekebisha mapungufu hayo wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwa raia wa Tanzania. Kwa sababu hizo na maelezo yote haya, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mkataba huu au tamko hili limetiwa sahihi na maaskofu 37. Manake maaskofu wote wa majimbo yote ya Tanzania, akiwepo Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye ni askofu wa Mbeya, Askofu Flavian Kassala, makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye ni askofu wa Geita, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, ambaye ni askofu mkuu wa Dodoma, Askofu Mkuu Pauli Ruzoka, askofu mkuu wa Tabora, Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwa'ichi wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, ambaye ni askofu mkuu wa Dar es Salaam, Askofu Mkuu Damian Dallu ambaye ni askofu mkuu wa Songea, Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu mkuu wa Arusha, Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Mwanza, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa ambaye ni askofu mwandamizi wa jimbo la Tabora, Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Iringa, Askofu Severinus Niwemugezi, askofu wa Rulenge, Askofu Agustino Shao wa shirika la Holy Ghost, askofu wa Zanzibar, Askofu Michael Msonganzila, askofu wa Musoma, Askofu Ludovic Joseph Minde wa shirika la Kazi za Roho Mtakatifu, askofu wa jimbo la Moshi, Askofu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Bukoba, Askofu Joseph Mlola wa shirika la Kazi za Roho Mtakatifu, askofu wa Kigoma, Askofu Agapitus Ndorobo, askofu wa Mahenge, Askofu Rogatus Kimario wa shirika la Roho Mtakatifu Spiritan, askofu wa Same, Askofu John Ndimbo, askofu wa Mbinga na msimamizi wa kitume wa Njombe, Askofu Saltaris Libena, askofu wa Ifakara, Askofu wa Malkius Rweyongeza, askofu wa Kayanga, Askofu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, Askofu Titus Mdoe, askofu wa Mtwara, Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa Mpanda, Askofu Bernard Mfumbusa, askofu wa Kondoa, Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Arusha, Askofu Edward Mapunda, askofu wa Singida, Askofu Beatus Urassa wa Kazi za Roho Mtakatifu, askofu wa Sumbawanga, Askofu Anton Lagwen, askofu wa Mbulu, Askofu Philbert Mhasi, askofu wa Tunduru Masasi, Askofu Lazarius Msimbe wa shirika la Salvatorian ambaye ni askofu wa Morogoro, Askofu Simon Masondole, askofu wa Bunda, Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Dar es Salaam, Askofu Stefano Msomba wa shirika la Agustino, askofu msaidizi wa Dar es Salaam, Askofu Wolfgang Pisa wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, askofu wa Lindi, Askofu Christopher Ndieze, askofu wa Kahama, na askofu mteule Thomas Kiangio, askofu mteule wa jimbo la Tanga. Imetolewa Dar es Salaam tarehe 18 ya mwezi Agosti mwaka 2023. Wapendwa waamini, tuwasikilize waamini wetu, maaskofu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.